Kwenye mradi wetu wa madarasa mawili yaliyojengwa kwa fedha ya Uviko 19. Ndugu zangu Wanachikola, Mwenge wa Uhuru umekagua mradi. Mradi tayari kama mnavyoona ushakamilika na tayari wanafunzi washaanza kuutumia, lakini kuna mapungufu kadhaa ambayo tumeyaona huko ndani. Viongozi, watendaji, tulikuwa wote kwenye ukaguzi. Mapungufu mmeyaona. Wapi mmekosea mnajua. Ni nini mmezungumza sio, sijui uongo umetudanganya. Wewe ni mtendaji wa serikali bwana. Hivyo vitu ni nuksi. Yaani nakuwa mtu ajabu sana kiongozi wa serikali unakuwa muongo muongo, yaani haipendezi hata kidogo. Kwanza mimi nikikusikia unakuwa muongo nachefukwa. Yaani nakuwa kama navurugwa hivi. Kwa hiyo turekebisheni hivyo vitu na mambo mengine yote yarekebishwe kabla wanafunzi hawajafungua shule. Mradi umekaa katika viwango vinavyotakiwa. Nyufa haizibwi kwa rangi wala kwa skimming. Nyufa kwa nguo ziba nyufa. Utaratibu wa uzibaji wa nyufa unaeleweka. Sio kuna nyufa pale unajaza skimming. Akakwambia nani? Matokeo yake nyufa inatokezea tena inakudhalilisha. Tumieni taaluma zenu vizuri. Kila mmoja kwenye nafasi yake. Wewe mtu wa manunuzi hivyo, mtu wa wasibu hazina kule, sambamba na wataalamu wengine wote, mainjinia vile vile. Usikeni kwenye miradi. Mambo ya kuwa mnadanganya danganya viongozi haipendezi. Baada ya kusema hayo, natumai nyinyi ni watu wazima, mnaelewa nini mnatakiwa kufanya. Fanyeni kile mnachotakiwa kufanya. Tuijenge Tanzania yetu jamani. Hiyo vitu wenyewe mpaka tuanze kuwakumbusha au nyewe wenzangu ni Warundi.
Hili jengo mnaloliona ni juhudi za rais wetu Mama Samia, ndiye alituletea zile fedha tukajenga hili jengo. Watoto wetu hawakai chini, wanakaa kwenye madawati, lakini tumepunguza tatizo la madarasa. Lakini niwashukuru hawa makamanda wetu na wakimbiza mwenge, kuna vitu wameviona na wanaendelea kutushauri, lakini na mimi naomba niwaahidi, jukumu langu mimi na madiwani ni kwanza ni kuisimamia serikali, lakini kuishauri serikali. Sisi tutaendelea kufanya hilo jukumu kwa ajili ya kumsaidia rais wetu Mama Samia kuhakikisha kwamba sasa thamani ya fedha katika hii miradi yetu ambayo fedha rais anaileta inaonekana.
Mimi naitwa Melkizedeki Oscar Humbe, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Manyoni. Mwenge umekagua madarasa haya mawili na umebaini mambo kadhaa ambayo tayari wametoa maelekezo. Niseme kama mkurugenzi nimeyapokea maelekezo yote ya kiongozi wa mbio za Mwenge, na kama mkurugenzi tutayafanyia kazi na nitayasimamia mimi mwenyewe ili kurekebisha kama ambavyo imeelekezwa. Wasaidizi wangu, wataalamu ambao wanasimamia hii miradi kwa utaalamu wao, wasimamie miradi kama inavyotakiwa, vinginevyo hatutakuwa tunaitendea haki fedha ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nawaomba na nawaasa wabadilike ili tuweze kuisafisha Manyoni yetu.